To my channel. And also press this bell icon.
Hello, good morning my good people. Mumeshindaje lakini ama mumelala vipi? Mi mwenyewe nashukuru Mungu, nimelala smart, nimeamuka vizuri and I really thank God. And my good people, unajua when something is good, we need to appreciate it. As well as wakati kitu kimekuwa kibaya hapa, vile tunakuja tunaizungumzia, tunaigonganisha na kizuri kikifanyika, let's just appreciate it. What this friend Seniordave and Apostle are doing is a very good thing. Is a very good thing. And I'm happy because the mchawi kikongwe sasa imefika kwake, imekula kwake sasa. Mchawi kikongwe has been there. Na mimi nilisema hii mambo mara mingi sana. Not only ku corrupts, mchawi kikongwe need to rest in peace. Akufe kabisa. Because I knew this from the beginning. Even the journey to Zanzibar haitafanyika kama bado mchawi yuko. But ile kitu Mungu amefanya ni kitu chema kabisa. He has confused the team Bravo. They have become confused. Wengine ndio wale wako safari kuelekea Mombasa kutafutana na Malkia and what what. Huku kwingine mchawi kikongwe amepaki. There is no that good communication or a good relationship between the team ya Bravo na hiyo waganga yake. Hiyo imesaidia sana. Mnaona that mganga mwenye amepatikana huko. Kumbe hawa watu ni wengi. By the way, these people are many. Mimi hata nilimshangaa yule mganga. Anakaa ni kama kuna miili mbili. Anakaa ni kama amevaa vest na vest hakuna. Hata ili wiki. Huwezi muelewa anakaa vipi. Lakini that is how he is. Kazi ya waganga wachawi. By the way, there is nothing bad like kukaa karibu na watu kama hao. Those are very dangerous people. Watu wabaya tena wabovu. Wanaweza wakakupotezea raha kabisa. You cannot survive where these people are. Anyway, my good people, ndio kwanza tunaanza. Nataka kuwaambia kile chenye nimeona a very good news ambayo imetokelezea. Maana yesterday ilikuwa ni yule mchawi mwenye alipatikana. Amekuwa followed up mpaka mahali ilifika. But now mganga kikongwe is on board. Ameshafikiwa. Na huyu ndiye mtu mimi nilikuwa nasema hachomwe yeye na nyumba yake. I'm telling you why. Na kabla sijaendelea, ninaomba kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, naomba ufanye hivyo. Because ninaona tuna grow sana pole pole on terms of subscribers. Anyway, God bless you. Unapoendelea kuangalia, weka like, ukisubscribe. Mungu ni mzuri, tunaendelea kumsifu siku zote. So, mganga kikongwe turudi kwake, maana yeye ndiye nataka tuzungumzie leo. Na mahali yuko asikie kweli, there is some powers that are coming. Anakuchiwa. Riveroni kucorrupt na kukosa ile amani, manake sasa kwake hakuna amani kabisa. The way he used to settle, the way he used to be, vile amekuwa akikaa imekuwa tofauti. Tofauti kabisa. Maana sasa amefeel there is some powers, strong one that is coming towards him. Sasa ndiye anahangaika tu, anawayawaya tu, anawayawaya tu. Ile mgongo sometimes unampata, sometimes mimi nilikuwa nashangaa na yule mzee. Sometimes unaweza ukampata amesimama upright, safi. Mpaka ukimwangalia hivi unaweza ukasema, ah, huyu mzee amezeeka kweli. Lakini to some point unampata amekunja mgongo hivi mpaka mgongo huko unakaa kama ile uta, ile yenye inarushanga ile misare, ile kitu iko hivi. Unampata amekunja mgongo kweli kweli. Sasa saa hii mgongo imekaa uta. Mgongo imekaa uta kabisa. Huwezi kumuona kama ni yule mzee mwenye alikuwa anasimama upright.
Alafu anafoka kuisha yeye, because as I feel there is something that is coming and something big ambacho kinamkuta. And that is what I love. Huyu mtu mimi hata niliambia Senior Dave na mapema, Pastor Joshua, hiyo ninakuomba tu saa hii because wewe ndio uko hapo. Huyo mtu asije akapembelezwa, ati anaweza akageuka, because angekuwa anageuka aachane na hiyo mambo anafanya, angefanya hata tangu kitambo. Yes, angefanya tangia kitambo, lakini for now mahali amefikia, wewe mtu ni sura ngumu kweli. Wewe mtu hata tukisema eti anaweza akageuka, it will be difficult for that person. Maanake kitambo gani ameanza hii kazi yake, ametafutwa vipi, for how long mpaka imefika hapa. Mimi kile kitu ambacho nilikuwa naonelea, huyo mtu ni kuwekwa kwa nyumba, funga yeye, hata huyo jamaa mwenye mmepata jana, msije mkamwachilia. Maana that is the mistake that Senior Dave has been doing since. By the way, hiyo nayo sisemi ukweli mimi, sisemi uongo, sisemi uongo, I'm saying the truth. And somebody can say, mtu anaweza akasema tumekaa na Senior Dave for a long period of time, lakini the very big mistake ni ya kushika gaidi na kusema huyu gaidi atageuka, atakuwa mtu mzuri, sijui nini, kutaenda vipi vipi vipi, mpaka huyo mtu anaachiliwa. Akisaa toka akienda huko nje, akirudi, you will not like it the way he will be back. Atakuja back akiwa mtu mwingine tofauti, mtu mwingine nyang'au. Na hapo ndiye anakuonyesha drama, drama mpaka unahisi kusema how I wish huyu mtu angemalizwa during those time. So mimi saa hii mission ndio imeshika moto na I'm very happy of what is going on, lakini kile ambacho niliwaomba na niliwaambia akina Senior Dave, what they are supposed to do, never kudaradara mtu tu hivi. Kama venye ninaona huyu mchawi wa jana, msaanza kumudaradara, kumgusagusa tu hivi, kumgusagusa tu hivi. That one will not help us. Mtu apigwe, mtu apigwe. Vile niliona yule jamaa mwenye alikuwa kwa Turkey, aliwekelewa mti hapa, akafurutwa, akifinywa makende mpaka jamaa akazungumza akasema hapana, wacha niseme. Akachukua yeye simu mara moja na akapiga simu mara moja yenye alikuwa anapigiwa for a long period of time. Why peg somebody? Watu kama hao, because they have no peace with you. You don't need peace with those people. Declare fire, make sure you finish them. Ile kia yenye utakuja nayo ni kia yenye wataangalia hivi mpaka wanasema no, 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 no. We cannot survive or sustain this. Na wananywea tu. Lakini if you keep on kupembeleza wao, hey, we will do it here. Days will go. Na bado what we need will have not come through. But hao watu ukimkalia ngumu kama ni mtu piga. Wewe huyo jamaa mwenye alikuwa kwa Turkey, nilimwambia chukua hiyo mti yenye walikuwa nayo, piga hapa kwa meno. Penye meno yake inataka tu nje hivi, itaki kusima mdomo. Piga mpaka ile meno ingie ndani. Mtaona jamaa tu akiguguna, akisema kila kitu na mtakuwa safe. But anyway, my good people, let's continue praying for the team. Mungu aendelee kulead that team and we know everything is going to be okay. We need to see Senior Dave akiwa na amani, akiwa amerudi katika vile alikuwa anafanya kazi yake kawaida, not ya kufuatana na watu wenye hawana amani, hawana anything wanaweza wakasaidia mtu. My good people, mbarikiwe, muwe na wakati mwema and let us meet on the next video. By the way, yule mwenye umesubscribe, yule mwenye umeweka like kwa hii video, God bless you na uone mibaraka katika siku yako ya leo.